Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa katika Bwana, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutakuwa na somo la msingi sana, somo zuri sana. Kwanza kichwa chake tu chenyewe ni kitamu, Biblia ya uongo. Kumbe kuna Biblia ya ukweli na ya uongo. Karibu. Aliyetuandalia somo hili ni Pastor Paul Tula na mimi mwenyekiti wenu ni mimi Joseph Erasto. Somo letu la leo ni somo namba 107. Leo anataka tudhihirishie Biblia ya uongo 1929 mpaka up to 1928 mpaka 1932.
1924.
Somo hili nafikiri amelileta kwa imeandikwa pia. Atatudhihirishia. King James tunayo, Union Version tunayo. Nafikiri hata na tafasiri zingine zitapatikana pia. Sasa kwa ajili ya kupata uhakika wa kile ambacho tutakuwa tunakizungumza, chukua na wewe Biblia yako, chukua na kalamu yako, chukua daftari yako, ili tuondoke pamoja, tutembee pamoja katika somo hili. Katika somo hili tunahitaji uwepo wa Roho wa Mungu awe pamoja nasi akitufundisha na kututia kwenye kweli yote. Hivyo tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Hapo ulipo, omba pamoja nasi, piga magoti pamoja nasi, tupate kujikabidhi mbele za Mungu. Atakayetukabidhi mbele za Mungu ni yeye atakayetuletea somo hili, yeye aliyeiandaa, yani Pastor Paul Tula. Hivyo tumkaribishe atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia, kama ilivyo siku zote kwamba analeta kwa imeandikwa, najua na leo ametaleta kwa imeandikwa. Kama umebarikiwa siku zote, na pia tunakukaribisha na leo upate kubarikiwa katika jina lake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Pastor, karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa haya ya jioni Bwana, tunakuja mbele yako tukiomba ya kwamba uangazie akili zetu kwa Roho wako Mtakatifu, ili yote tunayojifunza tukaweze kuyapambanua. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 107, Biblia ya uongo, mwaka 1928 mpaka 1932. Hii Biblia ya uongo iliasilishwa katika kanisa la SDA.
Ndani ya Wasabato wenyewe.
Sasa ninyi mnapoona mnyama zama za giza alikuwa anachoma watu wanaosoma Biblia, unadhani amekuwa mkarimu, bado ni yule yule. Baada ya kuchoma watu wanaosoma Biblia amezibadilisha badilisha, na ndio maana ziko sokoni za kila namna. Na nitakwambia Biblia ipi ya uongo na ipi ya kweli.
Pia ukweli. Naam, tunasubiria hiyo.
Sijui kama mnanielewa. Na hili somo ni mtu alisisitiza, Bwana naomba hili somo, naomba hili somo. Kwa hiyo nimetoa takriban masomo mawili kwa ajili ya Biblia ya uongo.
Kuna Biblia ya Sabato inaitwa The Clear Word Bible, ile inayosema fuata Biblia inatembezwa kila nchi.
Bible. Tafasiri zaidi ya tafasiri 66
66. Hiyo ndio inaitwa Biblia ya Shetani, na nitakuonyesha yote.
ya Shetani.
Yaani sitaki nikusimulie na kuonyesha kwa uzito wa ushahidi. Mwenyekiti wangu, hebu naomba unisomee fungu la maandiko ambayo inapatikana katika kitabu cha Early Writings ukurasa 220 na 221.
Hey, hapa nukuta zishaanza, andika hiyo. Nasoma. Naliona kwamba Mungu alikuwa ameilinda hasa Biblia, japokuwa wakati nakala zake zilipokuwa chache, watu wasomi kwa namna fulani walikuwa wamebadilisha maneno wakidhani kwamba walikuwa wanaifanya kuwa wazi zaidi, wakati kwa dhahiri walikuwa wanafumba kile kilichokuwa wazi kwa kuisababisha kuegemea kwenye maoni yao yaliyojengwa ambayo yalikuwa yanatawaliwa na mapokeo. Hiyo unaipata kwenye Early Writings ukurasa wa 220 kwa 221. Hii ni maandiko ya awali ya Ellen White.
Utangulizi. Akiongelea juu ya jaribio la kuondoa jina Waadventista wa Sabato kutoka katika gazeti la American Sentinel mwaka 1890 ili kulifanya kujulikana kwa madhehebu mengine, Ellen White alieleza, mwongozo huu ni hatua ya kwanza katika mfululizo wa hatua za kimakosa. Counsels to Writers and Editors, ukurasa wa 96. Katika mazingira ya ushuhuda huu, Ellen White alikuwa anaongelea juu ya hatua za kimakosa ambazo ndugu wanaoongoza walikuwa wanachukua kuelekea chini katika barabara ya mshikamano na Ekumene pamoja na makanisa yaliyoanguka ya Babeli. Anasema kanuni ambazo zimetetewa katika gazeti la American Sentinel ndizo jumla hasa na kiini cha utetezi wa Sabato. Na wakati watu wakianza kuzungumzia juu ya kubadilisha kanuni hizi, wanafanya kazi ambayo haiko katika uwezo wao kuifanya. Ellen White alionya. Kama Uza wanajaribu kugusa sanduku la agano ambayo ni kazi ya Mungu na chini ya usimamizi wake maalum. Counsels to Writers and Educators, ukurasa wa 96. Hatua ya pili ya kimakosa kuelekea Ekumene yaidhinishwa. Yaani kuna somo jingine nadhani nitalileta kama italazimu. Hatua ya kwanza ya kuelekea Ekumene ilikuwa ilifanywa mwaka 1926. Sijaleta hapa nukuu, lakini utaiona iko kwenye kitabu cha mwongozo cha Wasabato karibu kila mwaka, inayosema kwamba tunayatambua mashirika mengine yote au makanisa mengine kama mpango wa Mungu wa kupeleka injili ulimwenguni.
Kama
Yaani huo ni ujinga uliofanywa na uongozi, kwa sababu Myahudi ndiye anayejua kutoa kafara. Utasemaje unayatambua na mashirika mengine? Hayo mashirika mengine yote yalikuwa yanatambuliwa kama Babeli, lakini ili kutaka kutambuliwa akasema tunayatambua mashirika mengine. Sasa hiyo sitaiongelea leo, nitaiongelea siku nyingine. Lakini hatua ya pili ya kimakosa kuelekea Ekumene yaidhinishwa mwaka 1928. Hatua ya pili ya makosa kuelekea Ekumene ilikuwa ni uongozi wa Waadventista wa Sabato kuidhinisha na kukubali tafsiri ya kimakosa ya Biblia, yaani American Revised Version, ARV. Sio hivyo tu, lakini American Revised Version ilielezwa na uongozi kuwa inayopendelewa juu ya Authorized King James Version. Yaani Biblia iliyotumiwa na waasisi, sawa, ni hii inaitwa nini? Our Authorized King James Version ndio ina ukweli karibu wote.
Vision.
Mengine haya yalikuwa ni matoleo ya Kikatoliki. English Revised Version. Sikiliza hii na nukuu. The English Revised Version, Agano la Kale mwaka 1881, Agano Jipya mwaka 1885. Uvumbuzi wa ajabu sana wa miswada mipya katika karne zilizofuata utolewaji wa KJV uliibua tena uhariri mpya wa msingi kadri ambavyo wanazuoni sasa walikuwa na maandiko ya zamani zaidi Za Kiyunani katika Agano Jipya ya kuunda tafsiri yao. Pia ufahamu mzuri zaidi wa Kiebrania ulipelekea kutoa Agano la Kale la wazi zaidi. Matokeo yake ni Revised Version. Juhudi pia zilifanywa kuondoa maneno yaliyopitwa na wakati na ya kale. Kuweka aya za maandiko kwa mistari kulichukuliwa nafasi na mgawanyiko katika dhana zenye maana kiupeo au aya. Toleo hata hivyo lilikosa mvuto wa kifasihi wa King James Version. Unaweza ukapata hiyo katika Seventh Day Adventist Bible Dictionary, Article Versions, Second Revised Edition ya mwaka 1995. Sentensi ya kwanza katika kauli hii kutoka kwa SDA Bible Dictionary sio kweli kabisa. Ugunduzi wa miswada mipya ya Kiyunani hakuwapatia wanazuoni maandiko ya zamani zaidi ya Kiyunani katika Agano Jipya ya kuunda tafsiri yao. Kile kinachoitwa maandiko ya zamani zaidi ya Kiyunani ya Agano Jipya yalikuwa kutoka karne ya nne. Hii miswada ya Kiyunani inaitwa Vaticanus na Sinaiticus. Maandiko ya Vaticanus kwa sababu ni ya Vatikani, Sinaiticus kwa sababu miswada iligunduliwa kwenye nyumba ya utawa karibu na mlima Sinai. Tena hii ni miswada ya Kiyunani ya karne ya nne ya Ukatoliki wa Kirumi. Maandiko ya Kiyunani ya King James au Textus Receptus, maandiko yaliyopokelewa yalikuja kutoka katika miswada ya awali zaidi. Hata hivyo, Seventh Day Adventist Dictionary iko sahihi kwamba miswada hii ya Ukatoliki wa Kirumi, yani Vaticanus na Sinaiticus, ilipelekea kuibuka kwa uhariri tena mpya wa msingi. American Standard Version, eh? Ziko sokoni kwa wingi. ASV. Anasema hivi, toleo la Kimarekani la Revised Version, the American Standard Version mwaka 1901 likishirikisha usomaji na fasiri zinazopendelewa na kamati ya Kimarekani ya uhariri, lakini isiyokubalika kwa wahariri wa Kiingereza. Pia lilikuwa na mabadiliko zaidi. Unaweza ukasoma hiyo katika Seventh Day Adventist Bible Dictionary, Article Versions, Second Revised Edition ya mwaka 1995. Haya matoleo ya kimakosa ya Kiingereza na Kimarekani yaliyohaririwa ya Biblia yalikuwa sio kitu kingine mbali na uhariri wa kijanja uliofanywa na majezuiti wa Roma waliojipenyeza katika makanisa ya Kiprotestanti. Unasikia hapo? Yaani nawaletea hizi Biblia, usidhani kwamba kila Biblia inakuwa, nataka kukuonyesha Biblia ya uongo. Uthibitisho katika kauli hii ni ukweli kwamba American Standard Version mwaka 1901 ilikuwa Revised Standard Version Agano la Kale mwaka 1946, Agano Jipya mwaka 1952. Revised Standard Version ni Biblia rasmi ya Baraza la Umoja wa Makanisa la Kitaifa, yani National Council of Churches.
Churches.
Kumbuka kuna National Council of Churches, alafu kuna World Council of Churches.
Churches. WCC and NCC.
Yani King James hii hawaikubali. Kwa sababu gani? Inawasuta. Kwa hiyo hawa majezuiti waliojipenyeza katika haya makanisa ya Kiprotestanti waliona walete hii miswada ambayo ni ya Kikatoliki. Anasema kwamba mwaka 1991 Revised Standard Version mpya ilipokea IMPRIMATUR. Mnajua maana ya IMPRIMATUR? Ukubali au muhuri, IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi, na ina vitabu bandia vya kubuniwa au apokrifa, vile vitabu saba kama Makabayo,
Sira.
Hekima ya Yoshua bin Sira, Tobiti, Danieli 12 imeongezewa mpaka 13 na 14.
Mpaka 14.
Asema vilivyokataliwa karibu katika kila tafsiri zote za Kiingereza. IMPRIMATUR humaanisha kwamba Revised Standard Version mpya inaweza kusoma kwa usalama na Wakatoliki na kusoma na mapadri wanaohudumu katika misa za Ukatoliki wa Kirumi. Nasikia? Mpaka sasa hivi nakuta hata Katoliki eti wanaruhusiwa kusoma Biblia. Mkatoliki hatakiwi kusoma Biblia hii ya King James Version kwa sababu itamwambia ukweli. Au Biblia wacha hizi zimechakachuliwa hapo kidogo. Kuna Biblia ile ya zamani ya Kiswahili yenye ganda gumugumu, hiyo ndio ina ukweli karibu wote. Mwaka 1957 vitabu vilivyobuniwa vya Agano la Kale, yaani Revised Standard Version, vilichapishwa. Ndivyo inavyoeleza SDA Bible Dictionary. Uhariri huu uliandaliwa na kundi la wanazuoni walioteuliwa na mgawanyo wa elimu ya Kikristo ya Jumuiya ya Kikristo ya Baraza la Makanisa Kitaifa Marekani, katika mwitikio kwa ombi la mapatano ya Jumuiya ya Kanisa la Kiprotestanti la Kianglikana mwaka 1952. Taangalia Seventh Day Adventist Bible Dictionary Article Versions Second Revised Edition ya mwaka 1995. Biblia ya pamoja kwa Waprotestanti na Wakatoliki wa Kirumi. Tena sio kitu kigeni kuwa inaweza kusisitizwa zaidi kwamba mwaka 1991 Revised Standard Version mpya ilichapishwa ikiwa na IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi ndani ya jarada la mbele. Makanisa ya Kiprotestanti na Kanisa Katoliki la Kirumi sasa yana Biblia ya pamoja. Unaona? Ndio maana hata ninaposema ekumene watu hanielewa, lakini hadi tunavyoenda siku kwa siku mtakuja kunielewa. Asema na nukuu, kamati ya RSV, yani Revised Standard Version ya Biblia sasa ni kamati ya kimataifa ikiwa na wanachama kutoka Kanada na Uingereza na hali kadhalika Marekani na kutoka katika Ukatoliki, hali kadhalika makundi ya Uprotestanti.
Oho.
Ndivyo inavyoeleza SDA Bible Dictionary kwa manufaa ya ekumene. Unasikia?
Oho.
Unasikia? Kwa manufaa ya ekumene, Biblia ya pamoja ya RSV ilichapishwa mwaka 1973 ikiwa ya toleo la pili la Agano Jipya. Agano la Kale na vitabu vilivyobuniwa au Apocrypha vya Agano la Kale. IBD Seventh Day Adventist Bible Dictionary Article Versions Second Revised Edition ya mwaka 1995. Yaani mi hapa hili ni somo, kuna masomo takribani mawili na ni marefu kidogo, na kutayarisha ili tutakapozichambua hizi Biblia ndio ujue kwamba unajidai eti unaenda mbinguni, kumbe unaenda motoni kwa moyo mweupe. Zingatia kuwa ilikuwa ni kwa manufaa ya ekumene kwamba vitabu vilivyobuniwa vya Agano la Kale vilivyoidhinishwa na Baraza la Trenti la Ukatoliki wa Kirumi mwaka 1545 viliingizwa katika toleo la mwaka 1973 la Revised Standard Version. Je, juhudi hizi kuelekea mishikamano ya kiekumene pamoja na Roma zilifanya kazi? Ndiyo. Waprotestanti na Wakatoliki wa Rumi sasa wana Biblia ya pamoja katika IMPRIMATUR, toleo la mwaka la Revised Standard Version mpya. Yaani Wakatoliki wakisoma hakuna madhara, Waprotestanti wakisoma hakuna madhara.
Wote wanakutana katika maana moja.
Ehe, kwa hiyo maana yake nitakuja kuonyesha kwamba ni jinsi gani mafungu yamepotoshwa. Yaani mafungu nitakusomea takriban mafungu karibu 30 na yako zaidi ya mafungu 100 ambayo yamepotoshwa kusudi watu waende wapi? Motoni. Huyu aliyechoma watu zama za giza kwa kubeba Biblia, eti leo hey, nimetoka kununua Biblia.
Anakuletea Biblia.
Hapana, majezuiti walikula njama wakaingia kwenye Protestanti na Usabato hali kadhalika, wametoa matoleo ya kishetani ili watu wakose ukweli. Anasema utoaji wa Biblia ulioidhinishwa na Wakatoliki wa Kirumi, wa Orthodox wa Kiyunani na viongozi wa Kiprotestanti ni tukio la manufaa. Unaona, SDA Bible Dictionary inahitimisha ni siku mpya wakati makundi yote makubwa ya Kikristo yanapoweza kutumia Biblia ile ile ya Kiingereza. Sikia, IBD Seventh Day Adventist Bible Dictionary Article Version Second Revised Edition 1995. Unasikia? Yaani na hawa Sabato nao wanasema sasa ni kipindi kipya, makanisa yote yanaweza kutumia Biblia wakati King James Version au kwa nini?
Moja.
Yaani mimi wanauza unapoona Biblia wanazitoa, ya kwanza ilikuwa sijui na reference huku pembeni hii, ujue mimi wanafuatilia kila fungu, utakuta kwamba wamepotosha mambo fulani. Asema kauli hii kwa masikitiko inathibitisha zaidi ya swali kuwa uongozi wa sasa wa Waadventista wa Sabato unakubali ekumene au muungano wa makanisa. Uongozi wa SDA unaamini kwamba Biblia ya pamoja ni tukio la manufaa. Unasikia? Zaidi ni siku mpya wakati makundi yote makubwa ya Kikristo yanapoweza kutumia Biblia ile ile ya Kiingereza. Na ndiyo maana vioni kama wewe unabeba King James kwenye vyuo vya theolojia, kama unabeba King James Version, maprofesa anasema achana na hiyo, imeshapitwa na wakati, lakini hii ndio yenye nini? Ukweli. Asema wakati, hii ni nukuu, wakati makanisa ya nchi yetu, nasikia Huyu ni Ellen G.
Yaani Marekani.
White. Wakati makanisa ya nchi yetu yatakapoungana kuhusu masuala yanayohusu mafundisho ya imani wanayokubali kwa pamoja pasipo kuhitilafiana, yaani Biblia ya pamoja ilikuwa ni hatua, nasikia, thabiti kuelekea Ekumene. Watakapoishawishi serikali iwaunge mkono kwa kulazimisha sheria zao na kutegemeza taasisi zao, Ellen White alionya, hapo ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imesimamisha sanamu ya mnyama kwa msongo wa madaraka wa Kirumi. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 278. Anaendelea kusema mstari wa kutofautisha kati ya wale wanaodai kuwa Wakristo na wasio watauwa kwa sasa sio rahisi kupambanua. Washiriki wa kanisa wanapenda kile kinachopendwa na ulimwengu na wako tayari kuungana nao, na shetani hudhamiria kuwaunganisha wao katika kundi moja na hivyo kutia nguvu kazi yake kwa kuwavuta wote katika matabaka yake ya umizimu. Mapapa wanajivunia miujiza kama ishara ya uhakika ya kanisa la kweli. Watadanganywa bila kusita na nguvu hii inayotenda miujiza. Na Waprotestanti wakiwa wametupilia mbali ngao ya ukweli, yani maana wa Sabato, pia watahadaika. Mapapa, Waprotestanti na wanaopenda ulimwengu hali kadhalika watakubali mfano wa utauwa bila nguvu, na wataona katika muungano huu mchakato wa maana ili kuongoa ulimwengu na kuanzisha milenia iliyotumainiwa kwa muda mrefu. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa 588 na 589. Nia za awali za Waadventista wa Sabato kwa ajili ya Biblia pamoja ya Kiekumene. Nasikia kwa jamani, naposema uongozi msidhani kwamba nashambulia uongozi.
Naam.
Yaani ingekuwa siku za Elia, chukua hawa makuhani wa Baali na Walawi wa Baali, mimi naita hao maprofesa wa theolojia na hao wachungaji wote wa ngazi za juu, chinja wote mchana mchana kweupe, kata vichwa, tupa huko, halafu ndio unaanza matengenezo. Nitaendelea kuletea ukengeufu katika Biblia. Ndio nasema sasa hawa nao nategemea waende mbinguni, wanakula vila vya Misri, alafu eti nikuuliza wewe, sema tu, unategemea utaenda mbinguni wakati unakula vila vya Misri?
Haiwezekani.
Biblia ya Kikatoliki, lesoni zinaandikwa na majesuiti pale General Conference, alafu nasema eti ujumbe wa malaika watatu, hata unaujua?
Majesuiti.
Hebu niambie bana, toa mchango hata dakika moja bana.
Hata nanili Biblia ya lesoni ile ya Wasabato ya mwaka 2006 wanatoa ukubali kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato sio kanisa la pekee. Wakati Ellen White katika Matukio ya Siku za Mwisho nimesoma kwamba anasema kwamba kanisa la Wasabato limekatwa kwa upanga wenye makali kuwili kutoka katika ulimwengu, lakini wenyewe wanajiita kwamba sio kanisa, sio nini la pekee.
Yaani nisikilize hapa kwa makini.
Naam.
Mimi hapa napohubiri hapa, mimi ndio msabato wa kweli. Mimi ndio kuhani katika wapi?
Amina.
Yerusalemu, nayejua kutoa nini? Kafara kwenye madhabahu ya Bwana. Wengine wote hao ni wapagani wa Babeli, na SDA nao ni wapagani kwangu. Kwa sababu gani? Hawajui ukweli wowote. Yaani hivyo nadhani mtu unaweza ukapata utakatifu wakati unakula vile vya Misri, yani hujui chochote. Yaani Biblia, yani Biblia yenyewe ulio nayo. Kwa mfano nitakuja nianze kuchambua mafungu hapo, nitakwambia unaendaje mbinguni? Asema nia za awali za Waadventista wa Sabato kwa ajili ya Biblia pamoja ya Kiekumene. Kumbuka hatua tano muhimu zilizochukuliwa na Waprotestanti na Waadventista wa Sabato kabla ya Kanisa Katoliki kukubali Biblia pamoja. Moja, American Standard Version ilikuwa Revised Standard Version, yani Agano la Kale mwaka 1946, Agano Jipya mwaka 1952. Unaona hawa janja wana theolojia, unabadilisha kidogo tu. Si unaona hii Biblia hapa? Mwaka huu unabadilisha hivi. Baada ya miaka 10 unabadilisha hivi, si ndio? Baada ya miaka 10 na baadaye hivi, waliozaliwa baada ya miaka 50 au 70.
No. Hawatajua kilichoendelea.
Yaani wakikuta Biblia hii imegeuka hivi wanadhani kwamba ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo kanisa lilivyo, lilishageuzwa na kupinduliwa kwa takriban miaka 150, na wamebakiza jina tu Waadventista wa Sabato, lakini tungesema Wakatoliki wanaoabudu siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Hapo nitakubali. Haya, tunaenda namba 2. Revised Standard Version ni Biblia rasmi ya Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa, ya National Council of Churches, ambapo kukubaliwa lazima uwe na nini?
Of churches.
Utatu Mtakatifu. Namba 3, katika toleo la mwaka 1957 la Revised Standard Version, vitabu vya kubuni, yani Apocrypha vya Agano la Kale viliongezwa. Unaona, walianza na gia nzuri, Waprotestanti walipoingia tayari wakaingiza nini? Hivyo vitabu 7, eh?
Ukaingizwa mkenge.
Yani wa Makabayo, hekima ya Yoshua bin Sira, Tobiti, yote yakaongezwa.
Tobiti.
Namba 4, hawa Katoliki kumbuka ni wasomi wana digrii. Unakuta yani papa ana PhD 3. Tanganisha na wewe unaenda kupewa ka degree hapo University of Arusha. Unajua sisi wa Sabato wote tunapeana degree. Ukiangalia hebu itetee, hawezi hata kuitetea. Namba 4, mwaka 1991 Revised Standard Version mpya ilichapishwa ikiwa na IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Yaani mpaka Mkatoliki aje aweke IMPRIMATUR, papa aseme haina madhara, maana yake anajua kwamba wote wanaoisoma lazima wapotee. Namba 5, Seventh Day Adventist Bible Dictionary inakiri kwamba sasa kuna Biblia ya pamoja kati ya Protestanti na Kanisa Katoliki la Kirumi. Hasa ndio tunaita mnyama. Sasa mnyama tunatumiaje Biblia moja?
Au unaweza kufikiria, je, anayepinga maandiko akupe ruhusa kusoma maandiko?
Ehe, sasa ndio twende hatua kwa hatua, na hili ni somo refu, hata kama tutamaliza baada ya siku 3, lakini nataka nikuonyeshe mafungu yaliyobadilishwa na kwamba hiyo Biblia inayobeba tafuta aina fulani, hasa hasa wale wanaobeba Biblia ya Kiswahili cha kisasa, hiyo inatakiwa kuchoma moto, ni takataka tupu.
Au Biblia za Mashahidi wa Yehova.
Au zile za Mashahidi wa Yehova. Yani ngoja tu, tumeamua kuchambua Biblia, ngoja.
Ufunuo 13 ya Biblia Mashahidi.
Yani kuna mtu alisihi kwamba kila siku nasema Biblia zimebadilishwa sijui nini maandiko yale Ellen G. White. Nikamwambia unaniuliza tu, nakuletea yote kama unayataka na ndio nayaleta. Anasema ni namna gani Waadventista wa Sabato walikuja kuamini haya matoleo ya kimakosa ya Biblia? Uliza.
Amina.
Kwa chanzo kifupi kilicho juu cha matoleo ya Biblia ya Kiingereza, tutaanza somo letu la kukubalika mapema kwa Biblia ya kimakosa na uongozi wa Waadventista wa Sabato. Harakati za wafanywa baada ya kifo cha Ellen White. Unasikia? Yaani uasi wote, madudu yote yalianzia kule General Conference. Viongozi walipoona Ellen G. White amekufa aliyekuwa anazuia, wakashangilia. Ndio maana nasema waliamua kula meza moja na nani?
Na shetani
Na Shetani. Harakati za wafanywa baada ya kifo cha Ellen White. Ellen White alikufa mnamo Julai 16, 1915. Miaka 13 baada ya kifo chake, yani mwaka 1928, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulianza kuchapisha makala katika magazeti ya Signs of the Times na The Ministry ya kuhamasisha American Revised Standard Version kama sawa na King James Version. Kumbuka Waadventista wa Sabato tangu mwanzoni walikuwa wanasema our authorized King James Version, na ndio peke yake walioitumia. Sasa hawa wakaona kama Wasabato walishaharibiwa na Ellen G. White na waasisi, tuanzeje ili wakubali hii Biblia ya nini ya kimakosa?
ya kimakosa.
Kwa hiyo akaanza kutumia majarida ambayo yalikuwa nini? Ni kama nini? Ni kama mass media ya Wasabato, Signs of the Times na The Ministry, kuhamasisha kwamba hii Biblia American Revised Standard Version ni nzuri, ni sawa na King James Version. Baadaye tulipoenda huku mbele, King James Version tupo huko chooni, imebakia ya nini? Ya hiki ya kitapeli ndiyo inatumiwa. Eti unaona eti watu ni wachungaji. Nani alikwambia kuna mchungaji pale? Hakuna kitu. Asema kwamba sio tu kwamba makala hizi zilionekana katika magazeti yetu mashuhuri, lakini kitabu kiliandikwa na W.P. Peace chenye kichwa The World's Best Book. Unasikia? The World's Best Yaani hii King James wakasema hapana, wakaleta ile nini?
Book.
American Revised Version, akaandika na kitabu cha kuhamasisha na kikauzwa kwenye maduka yetu ya vitabu, inaitwa The World's Best Book.
Book.
Kitabu hiki pia kilihamasisha American Revised Version kama sawa pamoja na King James Version. Ingawa Seventh Day Adventist Encyclopedia haitoi habari juu ya nani au nafasi gani WP Peace alishikilia katika dhehebu, kitabu kilichapishwa na Pacific Press Publishing Association. Hii ni na nini? Nyumba yetu ya uchapaji.
Naam.
Yaani hawa watu hawajataja cheo cha huyu WP Peace ni nani, lakini baadhi walichapisha kitabu, manake walikubali. Kwa kweli harakati zozote kutoka katika Uadventista asilia yangekuja baada ya kifo cha Ellen White. Anasema tena hizi harakati za uongozi kuelekea American Revised Version zilifanywa miaka 13 baada ya kifo cha Ellen White. Sababu iko dhahiri. Swali moja linalopaswa kuulizwa ni nani alikuwa mhariri wa gazeti la The Ministry mwaka 1928 wakati makala hizi zinazohamasisha American Revised Version zilipoanza kuonekana? Katika tukio hili Seventh Day Adventist Encyclopedia inatoa jibu. Nasikia nani alikuwa mhariri? Maana mhariri lazima angalie uchafu aweke pembeni. Sasa hebu nisikie. Unaona, huyu ni Jesuiti kama tutakavyoona baadaye. Leroy Edwin Froom aliitwa katika makao makuu ya Baraza Kuu, mahali ambapo kwanza alikuwa katibu mshiriki na hatimaye katibu wa huduma za wachungaji kuanzia mwaka 1926 hadi 1950. Unaona haya majesuiti yalivyo majanja, yanaangalia key positions kwamba nikikaa kwenye chuo nitawaongoa wote, nikikaa mahali pa uchapishaji wote, hata kama itanichukua miaka 50 au 100, kizazi chote kinachofuata napeleka jehanamu. Asema
Yeye mwenyewe jehanamu.
SDA Encyclopedia inaeleza wakati wa kipindi hiki alianzisha gazeti la The Ministry na akawa mhariri wake kwa miaka 22. Seventh Day Adventist Encyclopedia, Second Revised Edition, 1995, Review and Herald Publishing Association, article Froom Leroy Edwin. Yaani nadhani huyu Leroy Froom, na itabidi siku moja tuje tuchukue somo la kueleza jinsi ambavyo ni shetani mwenyewe alivyoingilia nini kanisa.
Kanisa.
Zingatia kuwa sio tu kwamba Leroy Froom alikuwa mhariri wa gazeti la The Ministry mwaka 1928, lakini alikuwa mwanzilishi wake. Yeye ndiyo founder, mwanzilishi wa gazeti. Yaani mwanzilishi wa gazeti la Kikatoliki ndani ya nini? Ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Yes. Wakati wa kipindi hiki alianzisha gazeti la The Ministry na alikuwa mhariri wake kwa miaka 22. Kama mhariri, Froom alitakiwa kuthibitisha msimamo uliochukuliwa na makala zilizochapishwa katika The Ministry zikihamasisha American Revised Version. Ili iweje? Unaweza kuuliza. Kielelezo cha Ekumene kilikuwa kinaanzishwa katika dhehebu la Waadventista wa Sabato mwaka 1928 kikiwa na idhinisho na ukubali wa tafsiri ya kisasa, Biblia ya pamoja kati ya madhehebu za Waprotestanti. Mwaka 1952 American Revised Version ilikuwa Revised Standard Version, chapisho la Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa. Mwaka 1989 Revised Standard Version ilikuwa Revised Standard Version mpya ikiwa na IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi ndani ya jalada la mbele. Leo American Revised Version iliyoheshimiwa sana na uongozi mwaka 1928 imekuwa Biblia ya pamoja kati ya Protestanti na Wakatoliki wa Kirumi. Hatua ya kiekumene zaidi ya swali. Ukweli ni kwamba Leroy Froom angekuwa baadaye mtu mashuhuri sana katika mikutano ya wanaoguswa rohoni ya mwaka 1955 na 56. Unasikia?
Naam.
Kuna somo nitakalo kuletea kwamba usaliti wa mwishoni, eh? Inapatikana katika Njama za Kutisha Sana, ni kitabu ambacho tunakichapisha hapa ukurasa 220. Angalia pia Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, Review and Herald Publishing Company, ukurasa 469 na 470. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1980, nisikilize, Benjamin G. Wilkinson aliandika kitabu katika kutetea Authorized King James Version chenye kichwa Our Authorized Bible Vindicated. Alipoona huyo alikuwa ni profesa katika chuo cha wachungaji, alipoona hiyo inatokea, naye akaandika kwamba Our Authorized Bible Vindicated, kwamba inatetewa, na akaanza kudondoa.
Vindicated.
Anasema kitabu cha Wilkinson kilipingwa kwa kiasi kikubwa sana na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Unasikia? Je, alienda kutoa kwamba hapo mmekosea, mmekosea. Kitabu baada ya kumaliza mswada hakikuchapishwa. Ukweli kwamba sio Review and Herald, Pacific Press au nyumba yoyote nyingine ya SDA ingechapisha kitabu cha Wilkinson, jumlisha na ukweli kwamba B.G. Wilkinson alilazimika kuchapisha kazi yake kule Uingereza, unathibitisha hitimisho lililopo hapo juu. Ushahidi wa maandishi unaoshurutisha sana kwamba dhehebu la Waadventista wa Sabato lilipinga kitabu cha Wilkinson Our Authorized Bible Vindicated uko katika ukweli kwamba baadaye Wilkinson alitakiwa kutetea kitabu chake mbele ya uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Majibu ya kujitetea kwa Benjamin G. Wilkinson yamechapishwa na yanapatikana kwa utafiti. Angalia Benjamin G. Wilkinson, Answers to Objections to Our Authorized Bible Vindicated. Inapatikana katika Leaves of Autumn Books, Inc. 518 West Main Street, Post Office Box 440, Tucson, Arizona. Kodi hizo, simu hizo. Yaani huyu aliitwa na uongozi aliposema kwamba hii Biblia ya King James Version ina sababu ya kutumika, hii nyingine ni matokeo ya Kikatoliki, lakini aliambiwa kitabu asikichapishe. Kitabu kikaenda kuchapishwa wapi? Uingereza.
Uingereza.
Wakati wanachapisha uchafu wa nini? Wa Kikatoliki huko kwetu. Anasema barua isiyo rasmi yenye tarehe ya Novemba 18, 1928 kutoka kwa rais wa baraza kuu wakati anaitwa W.A. Spicer ilitumwa kwa Dr. Wilkinson ikimwomba kutoingia katika pambano hili. Hata hivyo, makala za magazeti na kitabu cha The World's Best Book vilichapishwa baada ya hii barua kuandikwa kwa Dr. Wilkinson. Kwa sababu makala hizi na vitabu vilichapishwa baada ya barua yake kwa Dr. Wilkinson, rais wa baraza kuu Spicer alinukuliwa akisema kwa mchungaji Robbins, hatimaye hebu mchungaji Wilkinson aandike upande wake wa awali. Kitabu hatimaye kilichapishwa na mwandishi Wilkinson kule Uingereza chini ya kichwa kinachofaa Our Authorized Bible Vindicated. Angalia Benjamin G. Wilkinson, Introduction, Answers to Objections to Authorized Bible Vindicated. Kwa nini uongozi utamani tafsiri mpya ya Biblia? Eti umeshajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulitamani Biblia ya kiekumene ya Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa juu ya Authorized King James Version iliyoheshimiwa sana na waasisi wa marejeo. Hii ilikuwa hatua moja zaidi ya awali ya kuelekea kwenye ekumene kwa upande wa uongozi wa Waadventista wa Sabato. Hatua za kimakosa zaidi za kiekumene zingefuata karibuni. Yaani hii ilikuwa ni hatua namba 2.
Namba moja, namba mbili, naam.
Ya kwanza ni kuyatambua haya makanisa yote eti nayo yanapeleka Injili.
Ya pili ni kukubali hii Biblia.
Hiyo ni kubugi step. Ya pili, hii Biblia yetu inayoweza kutumiwa na Wakatoliki na Waprotestanti, ndio wote tunaweza tukatumia. Asema baadhi wanaweza kuuliza, Dr. Wilkinson alikuwa nani na kwa nini alihisi kuwa na sifa ili kuongea kwa ajili ya wanamarejeo juu ya somo la tafsiri za Biblia? Seventh Day Adventist Encyclopedia inatoa jibu. Bwana, nisomee na wewe hiyo nukuu bwana.
Hii inapatikana kwenye Seventh Day Adventist Encyclopedia Revised Edition 1976, ukurasa ni wa 1609.
Ukurasa 1609.
Naam.
Hebu nisomee nukuu yote.
Anasema Wilkinson Benjamin George 1872 mpaka 60 na naam, mwadili, naam, msimamizi, mwinjilisti, mwandishi.
Ndiye aliishi mpaka 1968, ehe. Yaani dini, si ndio?
Wilkinson alizaliwa Canada na akaanza kusoma kwa ajili ya huduma kule chuo cha Battle Creek mwaka 1891.
Ehe, enzi za Ellen G. White.
Naam, mwaka uliofuata alifanya kazi katika uinjilisti kule wa Wisconsin. Alipata shahada ya kwanza yani BA kutoka chuo kikuu cha Michigan mwaka 1897 na mwaka ule ule akawa mwadiri wa theolojia katika chuo cha Battle Creek. Mwaka uliofuata alikuwa rais wa kanda ya Canada na mwaka 1899 aliomba kutumika kama mwadiri wa theolojia katika Union College.
Alikuwa
Alitumika kwa miaka 4 kama rais wa kanda ya Marekani ya Kusini ambayo baadaye ilikuwa mgawanyo wa Ulaya ya Kusini. Wakati huu alianza kazi katika Roma, Paris na katika Hispania. Akirudia Marekani, aliendesha mikutano ya uinjilisti katika miji mikubwa ya Union ya Columbia, ikiwa ni pamoja na Pittsburgh, Philadelphia, Washington DC na Charleston, Virginia Magharibi.
This. Charleston.
Pia alitumika kama mwadiri wa theolojia katika chuo cha umisionari cha Washington kwa miaka 5. Mwaka 1908 alipokea shahada yake ya udaktari kutoka chuo kikuu cha George Washington na mwaka uliofuata alikuwa rais wa kanda ya Union ya Columbia ambapo alitumika kwa miaka 10. Mwaka 1920 alikubali urais wa kanda ya Kansas. Kisha alitumika kwa muda mfupi kama msimamizi wa muda wa misheni kule Haiti. Baada ya muda kama rais wa kanda ya Pennsylvania Mashariki.
Pennsylvania Mashariki.
Alitoa miaka 24 mfululizo ya utumishi kwa chuo cha umisionari cha Washington, akitumika kama rais tangu mwaka 1936 mpaka 1946. Ni mwandishi wa Truth Triumphant na Our Authorized Bible Vindicated.
Truth Triumphant.
Alistaafu kutoka katika kazi muda wote baada ya miaka 56 ya huduma.
Ehe. Kwa hiyo huyu mtu sio wa kubahatisha.
Naam.
Alipotetea hii Biblia King James Version, profesa mzima alijua nini anatetea na aliona kwamba mbona uongozi unakurupuka kuendea nini haya matoleo ya Kikatoliki.
Ya Ekumene inapatikana kwenye Seventh Day Adventist Encyclopedia Revised Edition 1976, ukurasa ni 1609.
Ehe. Asema ingawa Dr. Wilkinson kwa maasumu, mtu mwaminifu na mwanazuoni mwenye akili sana, baadaye alipata changamoto ya kutetea usomi wake juu ya kitabu chake Our Authorized Bible Vindicated. Angalia Answers to Objections to Our Authorized Bible Vindicated. Zingatia, utetezi huu unaweza ukanunuliwa kutoka Leaves of Autumn Books, Post Office Box 440, Payson, Arizona, kodi hizo 85 85547. Baraza Kuu lilimwomba Wilkinson kutochapisha kitabu hiki. Alipotoa facts tupu, walisema usikichapishe. Alisalimu amri kwa ombi la ndugu na hakikuchapisha yaliyojiri kwake katika Answers to Objections. Hata hivyo, hivi karibuni Leaves of Autumn Books Inc. ilichapisha majibu ya kutetea Authorized King James yakieleza katika fahirisi kuwa kutokana na kwamba ndugu wanaohusika hawako tena katika mandhari, Unajua ndugu wanaohusika, yaani kina James White, Uriah Smith, Ellen G. White, hawako katika nini? Mandhari, hawako katika sini, wamesha lala.
Mandhari.
Na kutokana na kwamba suala la matoleo yaliyopo sasa ni mada muhimu, tunaona kuwa kazi hii inabidi ipatikane kwa wanafunzi. Wengi katika dhehebu letu wanahamasisha matumizi ya New International Version na kuhafifisha matumizi ya King James Version kutoka katika mimbari. Yaani hata hii Biblia hii ya Kiswahili hii,
Union Version.
hata ile ya zamani hii ni Union Version, lakini angalau yenye ukweli zaidi ni ile ya zamani ambayo inaganda kama la nini? Kama la ngozi. Katika Biblia zote za Kiingereza, King James Version, hiyo sijui New King James Version, yote hiyo ni ugoro, ugoro umewekwa hapo. Na nitakuja kuonyesha kwenye somo linalofuata kwamba na kusomea fungu, naambia fungua hapo, unakuta amekata kipande. Asema kwamba kutokana na kwamba mafundisho yetu na hasa hukumu ya upelelezi na siku 2300 za unabii haviwezi kufundishwa kutoka katika NIV, sawa?
Naam.
Watu wetu wanatakiwa kueleweshwa juu ya hatari ya hii Biblia iliyotungwa kwa Kirumi kugilibiwa juu yao. Kwa mfano, unajua fungu la ngapi? Danieli 8:13 na 14 nasemaje?
Na mtakatifu mmoja
Hukumu ya upelelezi, ndio? Mtakatifu?
Mmoja akamuuliza mtakatifu mwingine akisema, maono juu ya habari hii ya kukanyagisha patakatifu na jeshi yataendelea hata maono juu ya habari tuisome bana.
Hebu soma hapo. Yaani bahati mbaya sikuja na hizi haya maversion mengine. Mna haya maversion mengine wapi ya Kiingereza? Ndio ungeona ugoro.
Danieli 8:13 na 14 anasema, na ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Ehe.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
2300 ndipo patakapotakaswa.
Naam.
Na hii Biblia ya King James iko vile vile kama hii ya Kiswahili. Njoo kwenye haya version haya ambayo yanashadidiwa, yanapigiwa upatu kwenye kanisa letu na hata kwenye vyuo vyetu. Anasema hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapowekwa sawa. Hebu niambie, au patakaporekebishwa. Shamesha kuacha kwenye mataa. Yaani tutakuja kuangalia haya mafungu jinsi ambavyo kwenye hizi Biblia yameharibiwa, na sasa hata hii ya Kiswahili, hasa hasa hii nini Kiswahili cha kisasa ilivyoharibu. Nasema ni wakati unaofaa washiriki wetu wajifunze wenyewe historia ya Biblia ya Kiingereza na matoleo yake mengi ya kisasa. Ikiwa tunaasilisha New International Version kama kiwango cha kutumia katika mimbari na katika shule zetu, basi hali kadhalika inabidi tu tutupilie mbali kwa Waadventista wa Sabato na kujiunga na mchakato wa Kiekumene kurejea wapi? Roma.
Roma.
Yaani ndio maana nasemaje, hawa tunaoona eti wanasema kanisa la masalio, sio masalio. Mimi nasema ni masalio ya nani? Ya shetani. Biblia mlio nayo ya Kikatoliki, mtajuaje ukweli? Na ndio maana hapo wanaleta juu ya kafara mbili, mnakasirika. Kwa sababu gani? Ni wapagani.
Hata vitabu vya mama yetu vyenyewe tu amebadilisha.
Tutakuja kuangalia walipobadilisha. Hapa ni ukweli na uhakika. Nasema hii sio kauli ya kizembe. Kujifunza kidogo tu kwa uaminifu kutafunua karibuni jinsi adui alivyotambaa ndani ya matabaka yetu. Nasikia Published the Preface, Dr.
Naam.
Benjamin G. Wilkinson, Answers to Objections to Our Authorized Bible Vindicated, ukurasa wa pili. Haya, anasema matoleo yote ya kisasa pia yamechukulia msingi wake kutoka katika maandiko ya Kiyunani ya Westcott Hort. Mhariri wa vitabu vya Lives of Autumn alieleza zaidi. Ndio wakati wa kuchunguza tena vyanzo vyake na kufikiria. Dhehebu letu hasa liko hatarini. IBD Publishers Preface Answers to Objections to Our Authorized Bible Vindicated, ukurasa wa pili. Baadhi ya kweli za kushtusha juu ya tafsiri za kisasa, nisikiliza kwa makini. Katika tafsiri hizi zilizopo za Biblia mafungu 16, mnasikia? Tutakuja kuangalia mafungu 16 yameondolewa kabisa kutoka katika Agano Jipya. Nasikia? Yaani Mathayo 17:21, Mathayo 18:11, Mathayo 23:14, Marko 7:16, Marko 9:44, Marko 9:46, Marko 11:26, Marko 15:28, Luka 17:36, Luka 23:17, Yohana 5:4, Matendo 3:8-37, Matendo 15:34, Matendo 24:7, Matendo 28:29 na Warumi 16:24.
Sinjili kabisa hapo imeshaondoka.
Hii inajumuisha English Revised na American Revised Version ambazo Dr. Wilkinson alizipinga huko nyuma mwaka 1928. Sio hivyo tu, lakini sehemu za mafungu 35 zimeondolewa. Yaani sehemu za, sio kwamba wanaondoa lote, wanakata nusu tu, katika njia nyingi zikibadilisha maana ya fungu. Katika nyongeza kwa yaliyoondolewa na kwa sehemu, mafungu yaliyoondolewa jumla ya 69 yamebadilishwa pia katika njia nyingi yakigeuza maana ya fungu. Unasikia?
Mm.
We Dr. Tula, profesa unajidai. Mi wanaambia wewe ungalijua kwamba yani unajidai tunaenda mbinguni, kumbe umeandikwa hapa mbele mimi ni mali ya shetani, na unaenda kanisani kila Sabato. Yani mafungu nayo yasoma yanakuelekeza wapi? Motoni. Ndio maana mimi King James Version hii hapa, yani wakileta version yoyote mimi nachukua nalinganisha, nasema watu wametapeli kweli. Eti kwa hali hii nadhani hiki kizazi kipya cha Wasabato kitaingia mbinguni?
Ndio maana tunawaita watoke. Hakuna tiketi huko.
Yaani mimi nakuletea haya mafungu nikwambie wewe mwenyewe ni mpagani. Jambo muhimu sana la kufikiria ni kwamba katika kila mfano wa kuletwa, tafsiri zote za kisasa zinakubaliana kwa yanayokosekana kwa sehemu na mafungu yaliyobadilishwa. Yaani haya maversion mapya mapya yote, uende kwa huko kwa Wanyarwanda, Kinyarwanda, uende kwa Waganda, uende sijui kwa hapa chini.
Mm.
Yaani hizi nchi za jirani zote nimejaribu kuleta hizi Biblia na kuta kwamba hawa majezuiti walienda kila sehemu, maana wana pesa. Anasema ukweli huu pekee unathibitisha kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ya Kiyunani bandia ya karne ya 4 kama ilivyokuwa Vulgate ya Kilatini. Hebu nisomee hiyo nukuu ya Ellen G. White, The Great Controversy, kurasa 51.
Naam, anasema hii inatoka kwenye GC ukurasa ni 51 ya Ellen G. White. Anasema Shetani alijua vizuri kwamba maandiko matakatifu yangewezesha watu kuona hadaa zake na kustahimili nguvu zake. Kwa hiyo kweli zake takatifu lazima zifichwe na kuzuiwa.
Ehe, unasikia?
Mantiki hii iliasirishwa na kanisa la Kirumi, yani kanisa Katoliki.
Ehe. Ehe.
Kwa miaka mamia usambazaji wa Biblia ulikatazwa.
Ehe.
Watu walikatazwa kuisoma au kuwa nayo nyumbani mwao.
Unasikia?
Naam.
Usidhani Mkatoliki mnyama amebadilika, ni yule yule tu, ila amebadilisha rangi na kuwa wa kisasa. Sasa hivi anazichapa kama maharage, lakini zote zina makosa.
Alafu anakupa anakuambia nimekupa Biblia.
Sasa nimekupa kama sasa hivi kuna Biblia inayotaja tafsiri ya Afrika, si ndio?
Mm.
Nikutana nayo kule Uvinza, kuna mtu anayo, nikamshangaa nikasema, na wewe una huu uchafu.
African Bible.
Zingatia kwamba kanisa la Kirumi lilizuia maandiko kutoka kwa watu wakati wa zama za giza. Leo hata hivyo, kanisa Katoliki la Kirumi linahimidiwa kwa kuhifadhi maandiko. Tena tuna nukuu yaliyopendekezwa na baba wa uongo. Maandiko ya zamani yaligushiwa na watawa wa kiume, Monks, na kanisa lililokuwa limekataa ukweli kwa ulafi lilikubali madanganyifu haya. Great Controversy, ukurasa wa 56. Je, viongozi na wanazuoni wa kanisa lililopo la Waadventista wa Sabato pia kwa ulafi wanakubali madanganyifu haya? Kwa sababu bila kusita wanakumbatia tafsiri za kisasa na hasa ile inayojulikana kama New International Version, NIV.
V.
Tena Ellen White alieleza kuwa kanisa lililokuwa limekataa ukweli kwa ulafi lilikubali madanganyifu haya. Nasikia
Naam.
mafungu 6 yanayokosekana yachunguzwa. Hebu tuchunguze. Hii ni sehemu ya kwanza tu, lakini tutakuja kuangalia karibu yote kuanzia kesho.
Naam.
Mafungu 6 yanayokosekana yachunguzwa. Kuna mafungu 16 yanayokosekana kutoka katika Agano Jipya kwenye tafsiri za kisasa za Biblia. Inafurahisha kuona kuwa mafungu haya 16 hayajaondolewa kutoka katika toleo jipya la Kikatoliki la St. Joseph la mwaka 1962. Hata hivyo, kuna rejeo za chini za kufurahisha kwa kila moja ya haya mafungu 16 katika toleo la Ukatoliki wa Kirumi ambalo linaeleza kuwa mafungu haya hayako katika Vulgate ya Kilatini. Itakuwa muhimu kuchunguza 6 kati ya mafungu haya 16 yanayokosekana ili kuthibitisha uchafuzi wa Agano Jipya na watafsiri wa sasa wa Kiprotestanti wa New International na Revised Standard Versions. Mfano namba 1. Mko tayari jamani?
Naam.
Yaani mtu aliomba kwamba kila siku nasema Biblia ilibadilishwa, hebu tuambie hayo mafungu. Ndio maana nimeleta hili somo. Mfano namba 1, Yohana 5 mstari wa 4, King James Version. Angalia na Kiswahili cha zamani kama unacho. Hii hapa sijaipitia vizuri, lakini ile yenye nini ganda kama la ngozi ngozi, kama unayo ifiche mbali. Hebu soma Yohana 5:4 anasemaje?
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote
Ugonjwa wote.
uliokuwa umempata. Hiyo ni KJV.
Hiyo ni KJV, au angalia Kiswahili cha zamani kinasema hivi hivyo.
Naam.
Fungu hili limeondolewa kutoka katika tafsiri zote mpya. Liangalie katika tafsiri yako mpya, ndugu msomaji au ndugu msikilizaji. Rejeo ya chini kwa Yohana 5:4 katika NIV hueleza miswada fulani yenye umuhimu kidogo. Anasema mistari ya 3b na 4 Yohana anasema mistari ya 3b na 4 Yohana haipo katika miswada mingi ya Kiyunani. Unasikia?
Naam.
Eti anasema hii haipo kwenye nini? Utaratibu wa maneno unatofautiana hata katika mipangilio ya Vulgate. Bado maandiko yalijulikana katika karne ya pili na yanathibitishwa vinginevyo pia. St. Joseph New Catholic Edition mwaka 1962. Yaani kwenye ile rejeo ya chini anakuambia hili fungu halipo. Sasa na wewe utaamini kwamba hili fungu halipo?
Ah, wapi?
Haya. Zingatia kwamba katika toleo la Kikatoliki rejeo za chini katika rejea zimefanywa kwa mswada wa Kiyunani tangu karne ya pili. Maandiko yaliyopokelewa au Textus Receptus kama inavyojulikana yalikuja kutoka katika karne ya kwanza na ya pili. Hii ilikuwa miswada safi ya Kiyunani ya Agano Jipya iliyotumiwa na Martin Luther katika tafsiri yake ya Biblia na watafsiri wa Authorized King James Version. Watafsiri wa matoleo mapya walitumia miswada ya Vaticanus na Sinaiticus na Vulgate. Ndiyo maana fungu hili Yohana 5 sehemu ya mwisho ya mstari wa 3 na mstari wote wa 4 imeondolewa katika matoleo mapya. Mimi nachokusihi, nunua hizi versions zote kama wewe ni mdadisi, anza kuzilinganisha uone nakwambia ukweli au sikwambii ukweli. Na mimi nadhani nakwambia ukweli, maana imenichukua takriban karibu miaka 20 nilikuwa nalinganisha. Yaani mimi Biblia ukishatoa tu naleta hapa, naanza kuangalia hapa basi. Unapoona wanaleta version ya toleo jipya, ujue ni kuna shetani nyuma. Miswada ya maandiko yaliyopokelewa ilikuwa pia ni miswada safi ya Kiyunani iliyohifadhiwa na Waldenses wa Italia Kaskazini. Hii ndiyo maana iko wazi kuwa Kanisa Katoliki la Kirumi liliwachukia Waldenses na kujaribu kuwafutilia mbali na Biblia yao safi kutoka duniani. Waldenses walichapisha kwa mkono sehemu za haya maandiko safi kote kote katika ulimwengu uliostaarabika. Kanisa la Kirumi lilichukia miswada hii safi kwa sababu ilishutumu mazoea ya kipagani ya kanisa la Kirumi. Angalia The Waldenses, The Great Controversy, kurasa wa 61 hadi 78. Rejeo ya chini ya New International Version inapendekeza kwamba miswada kutoka karne ya pili ni miswada fulani yenye umuhimu kidogo, na bado uongozi wa sasa wa Waadventista wa Sabato na wanazuoni wanaisifia New International Version kwa mbingu. Ingawa hata toleo la Ukatoliki wa Kirumi hukiri katika rejeo ya chini kwamba Fungu hili kutoka karne ya pili kama linavyosomeka katika King James Version, yani yanathibitishwa vinginevyo pia. Karne ya nne na shule kule Alexandria. Si unajua Alexandria ni pale Misri.
Naam.
Ni ukweli unaojulikana kwamba miswada ya Vaticanus, Sinaiticus na Vulgate ya Kilatini ilikuja kuwepo katika karne ya nne wakati wa Konstantini Mkuu, mtawala wa Roma. Vulgate, toleo rasmi la Kilatini, lilitolewa na Jerome katika kuitikia ombi la Papa Damasus mwaka 382 BK kwa ajili ya marekebisho ya Biblia ya zamani ya Kilatini. IBD Seventh Day Adventist Bible Dictionary Second Revised Edition ya mwaka 1995. Katika sehemu ya awali ya karne ya nne, Ellen White aliandika, mtawala Konstantini alitoa amri kuifanya Jumapili kwa sikukuu ya umma kote katika himaya ya Kirumi. The Great Controversy, ukurasa wa 53. Uongofu wa jina wa Konstantini katika sehemu ya awali ya karne ya nne ulisababisha furaha kubwa, na ulimwengu ukiwa na joho la mfano wa utauwa uliingia kanisani. Sasa kazi ya uchafuzi iliendelea kwa haraka. Upagani, wakati ambapo ulionekana kuwa umeshindwa, ulikuwa mshindi. Roho yake ilitawala kanisa. Mafundisho yake, desturi zake na ushirikina vilishirikishwa katika imani na ibada ya wale waliodai kuwa wafuasi wa Kristo. IBD Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 49 na 50. Zingatia kwamba karne ya nne ulikuwa ndio wakati wa uongofu wa jina wa Konstantini ambao ulisababisha furaha kubwa, na ulimwengu ukiwa na joho la mfano wa utauwa uliingia kanisani. Mapema katika karne ya nne ulikuwa wakati ambapo kazi ya uchafuzi iliendelea kwa haraka. Karne ya nne ilikuwa wakati ambapo roho ya kipagani ilitawala kanisa. Karne ya nne ilikuwa wakati ambapo mafundisho ya kipagani, desturi zake na ushirikina vilishirikishwa katika imani na ibada ya wale waliodai kuwa wafuasi wa Kristo. Lakini kinachoogofya zaidi ya yote, karne hii ilikuwa ndio wakati wa kugushi, wakati maandiko yalipogushiwa na watawa wa kiume. IBD The Great Controversy, ukurasa wa 56. Na wakati ambapo sheria ya bluu ya kwanza ya Jumapili, yani Blue Sunday Law, ilipopitishwa na Konstantini Mkuu mwaka 321 BK. Angalia Encyclopedia Britannica, article Konstantini. Alikuwa ni Konstantini ambaye katika karne ya nne alitoa kiti cha Roma kwa kanisa. Nisomee Ufunuo 13 mstari wa pili.
Ufunuo 13:2 anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ehe. Yaani upapa. Ehe.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ehe. Unasikia? Kwa majivuno inadaiwa na watetezi wa New International na Revised Standard Version kwamba miswada ya Vaticanus na Sinaiticus ndiyo miswada miwili kati ya ile ya zamani kabisa. Wanadai kwamba hii miswada miwili ni ya tarehe za nyuma kwenye karne ya nne ya zama za Ukristo. Madai yao ni kweli, lakini kitu cha karne ya nne kingemaanisha nini kwa Waadventista wa Sabato? Nisikilize sasa hapa. Hebu nisomee hiyo nani huyu Dr. Tischendorf anasema nini? Nisomee hapo katika Sydney Collect for Scripture of Truth ukurasa wa 28.
Naam, ni ukurasa wa 28 nao anasema hivi: Dr. Tischendorf aliamini kwamba hii miswada
Yaani ya Sinaiticus Ehe.
na Vaticanus ilikuwa miwili kati ya 50 ya Biblia ambayo ilitayarishwa kwa Kiyunani kwa amri ya mtawala Konstantini kama mwaka 331 BK chini ya usimamizi wa Askofu Eusebius, mwanahistoria wa Kaisaria.
Haya. Zingatia tarehe mwaka 331 BK au baada ya Kristo. Miaka 10 kabla ya mwaka 321 BK ilirekodiwa amri ya Konstantini ikifanya siku ya jua, yaani Jumapili, siku takatifu katika himaya ya Kirumi. Pia Sinaitic Na Vatikani sasa inayojulikana kama miswada ya Sinaiticus na Vaticanus zilikuwa mbili kati ya Biblia 50 zilizotafsiriwa kwa Kiyunani na Askofu Eusebius wa kanisa la Kirumi. Mfano namba 2, tunaenda Matendo 8:37. Hebu nisomee hapo.
Naam, huyu ni Matendo 8:37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Hii inapatikana kwenye King James Version, Kiswahili pia cha zamani.
Na Kiswahili cha zamani.
Naam.
Fungu hili pia limeondolewa kutoka katika tafsiri mpya. Rejeo ya chini ya Matendo 8:37 katika toleo la Kikatoliki inaeleza imeondolewa katika miswada bora zaidi ya Kiyunani na Vulgate na kwa mamlaka nyingine. Tena Kiyunani bora zaidi kwa mwanazuoni wa Ukatoliki wa Kirumi ingemaanisha tu miswada ya Vaticanus na Sinaiticus na Vulgate ya Kilatini. Watafsiri wa Kikatoliki hawatuarifu sisi ni nani mamlaka nyingine zingekuwa. Hata hivyo, kwa ondoleo lao mafungu haya mawili pekee yanathibitisha kwamba watafsiri wa Kiprotestanti walifuata kwa karibu miswada ya Kanisa Katoliki ya Kirumi. Sio kitu kigeni kwamba watafsiri wa Kiprotestanti wangeondoa fungu hili kutoka katika Biblia. Inadaiwa na theolojia ya wanaoguswa rohoni wa sasa kwamba lazima uamini tu ili kuokolewa. Kulingana na theolojia ya mlengo wa kati, mwongofu katika Ukristo lazima tu akiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na anaokolewa bila utiifu kwa sheria takatifu ya Mungu. Kukiwa na aina hii ya theolojia, yaani moja inayoshikiliwa kwa pamoja na wanazuoni wa wanaoguswa rohoni au evangelicals na Waadventista wa Sabato, mtu atastaajabu kwa nini waondoe fungu hili katika maandiko. Mfano namba 3, Matendo 15:34. Nisomee na hiyo hapo. Yaani haya ni mafungu machache, kesho tutaendelea na mengi zaidi. Na wewe unatakiwa kushika Biblia yako hapa, na kama na King James nitakuwa nakwambia linganisha.
Hii na
Wameondoa vitu vingi na hivyo ndio maana watu ni wapagani. Hebu soma hiyo hapo.
lakini Sila akaona vema kukaa huko. Hii ni KJV, angalia Kiswahili pia cha zamani.
Haya. Rejeo ya chini kwa Matendo 15:34 katika toleo la Kikatoliki inaeleza sio katika Kiyunani au katika mpangilio bora zaidi ya Vulgate. Watafsiri wa New International na Revised Standard Version wanafuata Vulgate ya Kilatini ya Ukatoliki wa Kirumi kwa kuondoa fungu hili. Ondoleo la mafungu haya katika matoleo ya kisasa pia huthibitisha kwamba miswada ya Textus Receptus, miswada ya Kiyunani ambayo kutoka hiyo King James Version ilitafsiriwa, ilidharauliwa kwa jumla na watafsiri wa Kiprotestanti wakati wakitayarisha New International Version na Standard na Revised Standard Versions. Kwa nini tunafikia hitimisho hili? Kwa sababu fungu hili na mafungu mengine yanayokosekana ni miswada iliyo katika Textus Receptus, lakini imeondolewa na wale wanaoitwa watafsiri wa Kiprotestanti. Mfano namba 4, Matendo 24:7. Hebu nisomee hapo.
24:7 Matendo ya Mitume anasema, lakini Lisia jemedari akafika akamwondoa mikononi mwetu kwa nguvu. KJV, yani King James Version, na pia unaweza kuipata kwa Kiswahili cha zamani.
Ehe, kwenye Kiswahili cha kisasa ipo hiyo Biblia nini? Kiswahili cha kisasa hakuna. Na hivi na hizi nyingine inabidi nipate muda niangalie. Asema rejeo ya chini katika toleo la Kikatoliki hueleza sio katika Kiyunani wala katika mipangilio inayotambulika zaidi. Kwa nini watafsiri wa Kiprotestanti waondoe fungu tu kwa sababu haliko katika mpangilio wa Vulgate unaotambulika zaidi wa Kanisa Katoliki la Kirumi? Swali linaloshangaza zaidi ni kwa nini Waadventista wa Sabato wangetaka kukubali Biblia bandia iliyoletwa kupitia Vulgate ya Kilatini iliyotafsiriwa na Kanisa Katoliki la Kirumi? Tafsiri mpya si kitu zaidi ya matoleo yaliyovalishwa nguo ya Biblia ya Ukatoliki wa Kirumi. Kweli Revised Standard Version mpya ina IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi ndani ya jalada la mbele na inakuja ikiwa kamili pamoja na vitabu vilivyobuniwa, yani Apocrypha, vikiwa vimeidhinishwa rasmi kwenye Baraza la Trenti.
Si ndio hapa? Yani kwa lugha nyingine wanaanza kutuvalisha rozari huku tunaabudu Jumamosi, si ndio jamani?
Jumamosi. Naam.
Mfano namba 5, Matendo 28:29. Nisomee na hiyo.
Hii hapa kutoka kwenye King James Version na pia Kiswahili cha zamani. Anasema, alipokwisha kusema hayo, Wayahudi wakaenda zao wakiulizana mengi wao kwa wao.
Haya. Fungu jingine lililoondolewa kutoka katika tafsiri za Kiprotestanti. Rejeo ya chini kwa Matendo 28:29 katika toleo la Kikatoliki hueleza, sio katika Kiyunani na katika mipangilio michache tu ya Vulgate. Zingatia kwamba Vulgate ya Kilatini inarejewa kwa wakati na wakati tena katika rejeo za chini za vilivyo toleo la Katoliki. Kwa kulinganisha matoleo ya Kikatoliki, New International Revised Standard Versions hudhihirisha kwamba watafsiri wa Kiprotestanti walichagua kufuata Vulgate ya kanisa la Kirumi. Rejeo ya chini ya New International Version inaeleza kirahisi, sio katika baadhi ya miswada, na kwa hiyo walichagua kufuata Vulgate na kuondoa fungu. Haya, twende Warumi 16:24.
Inasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Hiyo inapatikana kwenye KJV, King James Version, pia na Kiswahili cha zamani.
Fungu hili pia limeondolewa kutoka katika tafsiri za Kiprotestanti. Rejeo ya chini kwa Warumi 16:24 katika Saint Joseph, toleo jipya la Katoliki la mwaka 1962 hueleza halipatikani katika mipangilio bora zaidi ya Vulgate. Ingawa Warumi 16:24 linakosekana kabisa kutoka katika New International Revised na Revised Standard Versions, rejeo ya chini kwa fungu hili katika New International Version hueleza baadhi ya miswada. Hebu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Rejeo hizi za chini zinathibitisha mara nyingi tena kwamba watafsiri wa Kiprotestanti walikuwa wanafuata mswada wa Vulgate ya Kilatini ya Kanisa Katoliki la Kirumi wakati wa kuandaa English Revised na American Revised International na Revised Standard Versions. Kauli ya kufurahisha sana inapatikana katika rejeo ya chini kwa Warumi 16:22 katika toleo la Kikatoliki. Clementine Vulgate inaongeza, na nimezuiwa mpaka sasa. Kiyunani hakina kitu chochote kinachoendana na hili. Zingatia rejeo ya chini ya Katoliki hurejea kwa Clementine Vulgate na kwamba Kiyunani hakina kitu chochote kinachoendana na hili. Kiyunani hapa kinachorejewa kingemaanisha tu miswada ya Kiyunani ya Vaticanus na Sinaiticus. Kwa Clementine Vulgate kwa dhahiri wanamaanisha Clement wa Alexandria. Tena tunamnukuu Dean Burgon juu ya mafundisho ya Clement. Anasema, hebu nisomee hiyo nukuu, anasemaje?
Inatoka kwenye Dean Burgon, The Revised Revision Revised, ukurasa ni 336.
Anasemaje?
Clement kwa dhati anatuambia sisi kwamba asingeleta mafundisho ya Kikristo safi na yasiyochanganywa, lakini badala yake aliyafunika kwa mausia ya falsafa ya kipagani.
Ehe.
Maandishi yote ya walimu wa uzushi maarufu yalimilikiwa na Clement, na kwa uhuru alinukuu kutoka katika miswada yao iliyochafuliwa kana kwamba ilikuwa maneno safi ya maandiko.
Asante. Rejeo ya chini sio ya Kiprotestanti ya kwa Yohana wa kwanza 5:7. Na hili fungu si wamekuwa wananiuliza sana.
Naam.
Yohana wa kwanza 5:7 katika toleo la Kikatoliki hueleza.
Sawa.
Unasikia? Baraza takatifu linabeba dhamana na lenyewe ya haki ya kupitisha mwisho juu ya chanzo cha usomaji wa sasa. St. Joseph New Catholic Edition 1962. Je, sio kitu cha kudadisi kwamba watafsiri wa Kiprotestanti walisujudia mamlaka ya baraza takatifu katika kutafsiri mafungu 6 tuliyoyachunguza katika somo hili? Kitu kile kile ni kweli juu ya mafungu yote 16 yaliyoondolewa, 35 yaliyoondolewa kwa sehemu na 69 yaliyobadilishwa. Nani aliandika kitabu cha Waebrania? Ilikuwa nani aliandika?
Kwa haraka Paulo.
Kwa haraka Paulo, kwa sababu ni Msabato, wengine hawajui nani aliandika kitabu cha Waebrania. Kukiwa na tafsiri elimu za kisasa, wasiwasi umekuja kuhusiana na nani ni mwandishi wa waraka kwa Waebrania. Wakati uliopita hukuwepo swali kati ya Waadventista wa Sabato. Kipindi cha nyuma Waadventista wa Sabato hawakuwa na swali kwa sababu Ellen G. White alisema kiliandikwa na nani. Lakini hawa Waadventista wa kisasa maamuma,
Maamuma.
Eti ambao hawataki kusoma roho ya unabii,
Wale Sabato wa jina.
Wasabato wa jina, wote walikubali kwamba Mtume Paulo aliandika kitabu cha Waebrania. Kweli King James Version hueleza waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania.
Waebrania.
Si unaona? Waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania, si ndio? Hebu fungua hicho Waebrania, kitabu cha Waebrania, si ndio?
Waebrania, Hebrews.
Hebrews. Haya, tuangalie na nini? Haya, nenda kwenye ma version sasa. Sawa? Sawa.
Hebrews.
The epistle of Paul the apostle to the Hebrews. Na hii inasemaje?
Waraka kwa Waebrania.
Ehe, sasa nani kimeandikwa na nani sasa?
Bado. Hajasema. Hajasema.
Jamani, unanielewa lakini ili wazo lilikuwa limeshakuja kichwani.
Bado.
Hapa kitabu hii ni King James Version inasema the epistle of Paul the apostle to the Hebrews. Haya, na hii ya Kiswahili hii ambayo ni matafsiri haya mengine.
No. Inasema waraka kwa Waebrania tu.
Sasa nani alikiandika?
Nani ajuae?
Haya.
Ndio maana wale jamaa wanapinga Biblia wakawa wananiambia unamjua wewe? Nikamwambia mimi namjua.
Haya, sikiliza.
Tuendelee.
Waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania. Haya, ni nani ambaye Ellen White humsema aliandika waraka kwa Waebrania? Akiandika chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu alieleza ufalme wa neema unaletwa kuonekana na Paulo katika waraka kwa Waebrania. Tena mtume Paulo katika waraka kwa Waebrania anasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. The Great Controversy, kurasa 347, 411. Hiyo ni msabato anayesoma ndiye atajua nani aliandika nini hii kitabu.
Ni kitabu.
Je, hao wanaosema roho ya unabii ni kitu gani? Ellen G. White ni mwandishi mashuhuri, watajua nani aliandika hiki kitabu?
Hapana.
Hebu naomba unisomee hiyo. Ellen G. White anasema nini The Great Controversy, kurasa 313 na 512.
Naam. A.G. White, The Great Controversy, ukurasa ni 413 na 512, anasema wakigeuka tena kwa kitabu cha Waebrania, wakigeukia tena kitabu cha Waebrania,
Anasemaje? Wakigeukia tena kwa kitabu cha Waebrania.
watafutaji wa ukweli waligundua kwamba kuwepo kwa patakatifu pa pili au Agano Jipya kulimaanisha katika maneno ya Paulo yaliyonukuliwa tayari. Basi hata Agano la Kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Na matumizi ya neno hata humaanisha kwamba Paulo tayari ameshataja kabla juu ya patakatifu hapa.
Hapa. Endelea.
Ukurasa wa 512, Mtume Paulo aliwatamka wao mkutano mkuu. Danieli 7:10, Waebrania 12:22.
Sasa mtu ambaye hasomi vitabu vya roho ya unabii atajua kwamba kitabu cha Waebrania kiandikwa na Paulo.
Hapana.
Kwa ajili ya rejea zingine za Ellen White kwamba Mtume Paulo aliandika kitabu cha Waebrania, angalia The Great Controversy ukurasa 408, 420, 436 na 460. Patriarchs and the Prophets ukurasa 357. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 679. Volume 5 ukurasa 651. Volume 8 ukurasa wa 79 hadi 80. Kwa utafiti kidogo sana msomaji anaweza kupata rejea nyingi katika roho ya unabii kwamba nani aliandika kitabu cha nini. Sasa leo wanaambiwa watu wasisome vitabu vya roho ya unabii, na haya maversion yamekuja, nani atajua hiki kitabu nani alikiandika? Utangulizi wa kitabu cha Waebrania katika New International Version hueleza, unasikia? Hakuna hata mmoja, unasikia?
Naam.
Hebu nisomee hapo hiyo nani hiyo nukuu. Hakuna
Hii inatoka kwenye Serendipity
Serendipity New Testament for Groups, New International Version, copyright 1973, 1976, 1984 by International Bible Society.
New Testament. Naam. Copyright.
Nisomee hiyo.
International Bible Society.
Society.
Anasema hakuna hata mmoja anayejua nani aliandika waraka kwa Waebrania.
Haya. Sasa hebu unaona hapo upumbavu ulipo. Hii imetuambiaje hii? The Epistle of Paul the Apostle to the Hebrews.
Hebrews.
Na roho ya unabii inasapoti haya matoleo mapya yameondoa haya. Msabato wa kisasa atajua chochote?
Hapana,
Hawa sabato wa shilingi 2 wanaosema sabato njema na mambo yake mema, hasa siku ya leo, wakisha kula wali na kusikia tumiziki twa nani twa wasanii wa kanisani, wanalala usingizi. Je, watajiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo?
sio vyepesi.
Roho ya unabii husema Paulo aliandika kitabu cha Waebrania. New International Version na wanazuoni wa sasa wa Waadventista wa Sabato na viongozi wanatamka hakuna hata mmoja anayejua nani aliandika waraka kwa Waebrania.
Waebrania.
Unaona hapo tunapokuja. Ehe. Ushahidi wazi kwamba Wilkinson alikuwa sahihi juu ya American Revised Version. Seventh Day Adventist Bible Dictionary inathibitisha kuwa wazo la Dr. Benjamin Wilkinson nyuma mnamo mwaka 1928 kwamba Revised Versions za Kiingereza na Kimarekani za maandiko sio kitu zaidi kuliko kile kilichovuviwa na Ukatoliki wa Kirumi. Zingatia kwa makini ushahidi, nisomee hiyo nukuu.
Hii inatoka kwenye Seventh Day Adventist Bible Dictionary Versions, Second Revised Edition 1995.
Hebu soma hiyo nukuu.
Twende. Kamati ya RSV, Revised Standard Version ya Biblia, sasa ni kamati ya kimataifa ikijumuisha wanachama kutoka Kanada na Uingereza na hali kadhalika Marekani na kutoka katika Ukatoliki, hali kadhalika makundi mbalimbali ya Uprotestanti.
Ehe.
Mabadiliko machache katika tafasiri ya Agano Jipya yalifanywa mwaka 1959 mpaka 60, lakini mengi zaidi yalifanywa kwa kuzingatia maandiko ya Kiyunani na pia katika tafasiri ya toleo la pili la Agano Jipya.
Ehe.
Kwa manufaa ya Ekumene, kwa manufaa ya Ekumene, Biblia ya pamoja ya Revised Standard Version ilichapishwa mwaka 1973 ikiwa na toleo la pili la Agano Jipya, Agano la Kale na vitabu vilivyobuniwa vya Agano la Kale, Apocrypha.
Ehe. Ehe. Ah. Ehe. Ehe. Ehe.
Vitabu vilivyobuniwa vimechapishwa kati ya maagano mawili na kupangiliwa katika makundi mawili.
Ehe. Ehe.
Moja, vitabu vya Kumbukumbu la Torati vinavyohesabiwa kama maandiko yenye mamlaka na Wakatoliki wa Kirumi, na mbili, vitabu vilivyobaki vya ubunifu.
Ehe. Ehe. Yaani
Vitabu vilivyobaki vya ubunifu,
Ezra wa kwanza na Ezra wa pili, si ndio?
Ezra wa kwanza na Ezra wa pili na Sala ya Manase, ambavyo havihesabiwi kama maandiko yenye mamlaka.
Ehe. Mhm.
Kutolewa kwa Biblia iliyoidhinishwa na Wakatoliki wa Kirumi, wa Orthodoksi, wa Kiyunani na viongozi wa Protestanti ni tukio lenye manufaa.
Ehe.
Kumbuka hao ni Wasabato wanasema hivyo.
Hao ni Wasabato wanamshabikia mnyama. Ehe.
Ni tukio lenye manufaa, ni siku mpya wakati makundi yote makuu ya Kikristo yanapoweza kutumia Biblia ile ile ya Kiingereza.
Mhm. Unaona hapo unaanza mwanzo wa kubugi step, sawa?
Naam.
Ehe. Vitabu vya bandia au Apocrypha na Baraza la Trenti, sawa? Kama ilivyoonekana kabla, Revised Standard Version na Revised Standard Version mpya. Yaani kuna Revised Standard Version ya zamani na Revised Standard Version mpya inakuja ikiwa kamili pamoja na vitabu vya kubuni au Apocrypha. Hivi vitabu bandia vya Agano la Kale vya Kanisa Katoliki la Kirumi vilikataliwa na waasisi wa marejeo kwa sababu viliandikwa kwa Kiyunani badala ya Kiebrania na kwa sababu Apocrypha hukanganya maandiko ya Biblia. Hii kimsingi ni kweli katika mafungu yanayohusiana na hali ya mwanadamu katika mauti. Nisomea hapo Mary E. Walsh, Reasons Why the Apocrypha is Rejected, Doctrinal Bible Studies for Laymen, ukurasa 17. Nisomee hiyo nukuu ya huyu mtu, huyu mama.
Anasema Kanisa Katoliki la Kirumi kwenye Baraza la Trenti, yani 1545, liliweka apokrifa katika kiwango sawa pamoja na vitabu vya Biblia vilivyovuviwa.
Ehe.
Mary Walsh aliandika, wote wasioipokea apokrifa kama yenye mamlaka sawa pamoja na maandiko matakatifu wamelaaniwa.
Aliandika, ehe. Ehe, ilikuwa ni pamoja na mimi au wamekatiliwa mbali, si ndio?
Eti wamelaaniwa na kanisa.
Naona, yani hata mimi sikubaliana hivi vitabu viko saba, sijui yani eti wote wamefanya nini? Wamelaaniwa.
Wamelaaniwa.
Haya, hebu nisomee nukuu nyingine hapa.
Nukuu nyingine toka kwenye Council of Trent fourth session 1545.
Fourth session 1945. Hebu soma hiyo hapo.
Anasema yeyote asiyevipokea kama vitakatifu na vilivyoidhinishwa vitabu vyote hivi na kila sehemu yake kama vinavyosomwa kwa kawaida katika kanisa Katoliki na kuwemo katika toleo la zamani la Vulgate ya Kilatini, au kwa kujua na kudharau kwa makusudi mapokeo yaliyotajwa kabla, hebu mtu huyo alaaniwe.
Alaaniwe. Yani unaona? Na hiyo ndio sasa hivi Wasabato wanaishadidia, wanaipigia upatu. Hiyo Revised Standard Version. Yaani Kiswahili angalau bado tumelindwa, lakini Waingereza ndio wamepotea. Sasa maoni ya Waadventista wa sasa juu ya Vulgate ya Kilatini. Hebu nisomee na hiyo tena nyingine hiyo Seventh Day Adventist Bible Dictionary Versions Second Revised Edition ya mwaka 1945.
Anasema umaarufu wa Biblia ya Kiingereza za Kiingereza za Uprotestanti zilileta tafasiri ya Ukatoliki wa Kirumi ya Vulgate ya Kilatini, yani Rheims Douay Version, NT Douay
Za Kiingereza. Ehe. The Y version. New Testament, the Y na Old Testament.
Old Testament 1609 hadi na 10, SDA Bible Dictionary.
Ehe. Hueleza ukurasa
Ukurasa wenye kichwa husema juu yake kama Biblia Takatifu iliyotafasiriwa kwa uaminifu katika Kiingereza kutoka kwenye Kilatini cha hakika.
Ehe, unaona, yani utakatifu tutaujua mpaka upigie debe. Zingatia kwa SDA Bible Dictionary inakiri kwamba Douay Rheims ni tafsiri ya Kiingereza ya Ukatoliki wa Kirumi kutoka katika Vulgate ya Kilatini ya Ukatoliki wa Kirumi. Zaidi, SDA Bible Dictionary hueleza kuwa sababu ya Kanisa Katoliki la Kirumi kutafsiri Vulgate ya Kilatini kwa Kiingereza ni kwa sababu ya umaarufu wa Biblia za Kiingereza za Uprotestanti. Douay Rheims, kwanza toleo la Kiingereza la Ukatoliki wa Kirumi, litafsiriwa na kuchapishwa mwaka 1610 BK, mwaka mmoja kabla ya kuchapishwa kwa King James Version mwaka yani ambayo ilichapishwa mwaka 1611 BK. Kanisa Katoliki la Kirumi lilimtuma Mtakatifu Agustini kwenda Uingereza akiwa na silaha ya Ukatoliki wa Kirumi ya tafsiri mpya ya Kiingereza ya Douay Rheims ili kukabiliana na Authorized King James Version inayokuja. Unasikia hapo? Unaona mapambano haya ya Biblia yalivyo? Yaani na kuingiza kwenye shule, alafu utasema oh, haya mambo yanafundishwa huku kwa vyuo vya uchungaji. Hakuna kitu, hawezi kuonyesha ukweli kama huu. Anasema tafsiri ni halisi sana kiasi cha kuwa rasmi mno na kwa nyakati isiyotambulika. SDA Bible Dictionary alieleza juu ya Douay Rheims Version ya Ukatoliki wa Kirumi. Hata hivyo, iliwavutia wahariri wa King James Version hasa katika maneno yenye chimbuko la Kilatini. IBD SDA Bible Dictionary. Wanazuoni wa Waadventista wa Sabato wanakiri kuwa wahariri wa King James Version walivutiwa na Vulgate ya Kilatini, yani Revised Version ya Kiingereza ya mwaka 1881 hadi 1885 na American Standard Version mwaka 1901, Revised Standard Version mwaka 1946 hadi 1952, na matoleo yote ya Kiingereza yaliyohaririwa yalivutiwa na Vulgate ya Kilatini ya Ukatoliki wa Kirumi. Sio kitu zaidi au pungufu kuliko matoleo ya Ukatoliki wa Kirumi. Eh?
Naam.
Yaani hawa Wasabato wameshajisahau. Yaani hawa tunaita ni Wakatoliki wanaendesha misa nini?
Siku ya Jumamosi.
Nikiwasema kwamba naendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, utanishambulia. Asema ndiyo mpendwa msomaji na msikilizaji, Dr. Benjamin G. Wilkinson alikuwa sahihi nyuma katika mwaka 1930 wakati alipochapisha kitabu chake Our Authorized Bible Vindicated. Tena American Revised Version ilikuwa kweli tafsiri ya Ukatoliki wa Kirumi. Mwaka 1952 American Revised Version ilikuwa Revised Standard Version, Biblia rasmi ya Baraza la Umoja wa Makanisa Kitaifa. Mwaka 1991 Revised Standard Version ilikuwa Revised Standard Version mpya kamili, ikiwa na vitabu vya Apocrypha na ikiwa na IMPRIMATUR ya Kanisa Katoliki la Kirumi ndani ya jalada la Mbele. Mkatoliki anabeba Biblia, nabeba Biblia, hakuna kuchoma moto. Kumbe wote ni Wakatoliki, hawa wanaabudu Jumamosi na wengine wanaabudu.
Hawa wanaabudu Jumapili.
Yaani unaona ujanja wa hawa watu. Hitimisho. Bwana, ulikuwa umeshasikia haya mambo, na kesho nakutajia mafungu takriban 30.
Ah.
Kwamba angalia hizi Biblia zako, usikurupuke unadhani wewe ni Mkristo kumbe ni mpagani. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja, yanapokurejesha kwenye usabato asilia. Alafu nasema na yeye ni msabato, eti ameasi. Nani mwasi, mimi au wewe?
Wao
Yaani ninyi ndio waasi wakuu, mnatumia Biblia ya Katoliki wakati mtakuwa kutumia Biblia nini ya kweli. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyima wao haki yao. Eti Wasabato sasa hivi wakiambiwa ninyi ni waasi, si wako tayari kumshtaki Mungu?
wako tayari,
Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu, kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu. Wana wa Israeli, yangu nasema hata hao Sabato wa kisasa, waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hao nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
watakataliwa.
Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba ni zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupata ujira wake.
Ujira wake.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Huu ni mwanzo tu, yaani hata kesho nafupisha, takuwa na masomo mengine mawili, ni kufungulia mafungu kadhaa yalivyobadilishwa na jinsi ambavyo unaenda kifua mbele. Takwambia soma King James Version kama wewe ni Mwingereza. Yaani Waswahili, tafuta ile Biblia ya zamani ndio uisome, maana hiyo ndio angalau hata kama imegushiwa ni mafungu machache, ila haya maversion ya Kiingereza yote hayo ni mali ya Mkatoliki na imebandikwa muhuri IMPRIMATUR, maana yake hakuna shida kuisoma ili uende motoni vizuri. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Ombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Wasabato wanaojiandaa kwenda mbinguni, hebu wakaweze kuvuta fikra zao na kuona kwamba mafundisho ya awali yaliyotolewa kwa Waadventista pamoja na Biblia ambayo iliidhinishwa na Waasiani, King James Version, ndiyo ya kumaliza ujumbe na ndiyo ya kusimama kwenye usabato asilia, na sio haya matoleo ya kishetani ambayo yamevuviwa na Roma. Tunaomba wasaidie wote wanaotaka kutoka Babeli watoke na wakaweze kusonga mbele katika matengenezo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Matengenezo ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.